Inayopatikana kutokea kwenye jina la Yesu. Pokea hiyo na useme amina. Kuna wachungaji leo ukihubiri haya wanakasirika. Wanakasirika. Kanisa lile pale wana hawa tu ndio hivyo hivyo, Yesu tu, kila kitu Yesu. Unataka tuseme jina la nani mwingine? Kina Marundi walikufa kwa sababu walikuwa ni binadamu. Akina Ibambanguru. Wewe haya mnayasoma kwenye history. Yalitokea kule Usukumani. Huyu mwingine alikuwa akiingia nyumbani, nyumba kama hii, na adui zake wako humu, anajaa nyumba nzima. Yaani mwili linapanuka hivyo, alafu anawabana. Mnakosa hewa. Anawabana kwenye kuta. Ni mwili jaa humu ndani mpaka mnakufa. Alafu anarudi hapa. Anawaacha wote hamna hewa. Anaitwa Ibambanguru. Usukumani hiyo kiboko. Na yeye alikumbana na kamama kalimuua kamama. Akajaa hivyo kwenye nyumba zile za miti. Akajaa hivyo afa akadondolewa na kuku. Ti. Akafa. Kama mwanamke ndo kalimuua Ibambanguru. Kila bosi ana bosi wake. Mtazame jirani kaka. Mwambie kila bosi ana bosi wake.
Kila bosi ana bosi wake.
Yaani wewe bosi wako ana bosi wake na bosi huyo ana bosi mwingine, wengine wako Ulaya. Hakuna mtu asiyekuwa na bosi. Hata mimi bosi wangu. Na mimi na bosi wangu. Na bosi na bosi wake. Mpaka tunafika kwa bosi. Ndio utaratibu tuliowekewa. Akadonolewa ti. Amewabana watu, kamama kakapeleka kuku mweusi. Akafa. Huyu mwingine alikuwa na uwezo wa kupita kwenye maji, kutembea kama Yesu. Ziwa Victoria pale. Alikuwa na uwezo wa kukanyaga jiwe akaacha nyayo, nyayo. Nyayo mpaka leo zipo, ni utalii. Nyayo. Bao anacheza kwenye jiwe. Nyayo za mbwa wake ziko kwenye jiwe mpaka leo. Lakini ni watu hao walishaondoka. Tikisa jirani uonekane, mwambie yale ni maajabu ya Usukumani kule. Sasa kanchi ketu kalivyokaa, ukienda Usukumani kuna maajabu hayo ya wachawi, ukienda Kigoma kuna maajabu na huko, ukienda wapi kuna maajabu kila mahali, ukienda kule, ukienda kwa kina Mseo kuna maajabu kule. Yapo mpaka leo, ya kule hayajaishaga mpaka sasa hivi. Yapo. Wale watu wanabishanaga hata kwenye pombe. Wewe uniwezi, wewe uniwezi. Mimi ngoma nilionayo ni nzito, mimi nzito zaidi. Ngoja nionyeshe, anaweka koti linakaa hewani, anapiga ile ni tangazo, ambaye na uwezo. Mwingine ananyanyuka anaweka shoka linakaa. Hakuna mtu. Ambaye unaona hiyo? Naiona hiyo. Usilete mzaa wewe. Lakini hayo yote ni cha mtoto kwa Yesu aliye hai. Tikisa jirani uliye naye, mwambie ukiwa na Yesu hakuna kitakachokuletea shida wewe. Sema amina kama unanielewa. Tulikuwa kwenye mkutano bado kijana mwaka 94, 95, 94. Nikiwa kijana kijana nikapelekwa kwenye mkutano wa Injili. Nilikuwa na watu wahubiri. Miaka hiyo ilikuwa ni Injili Injili. Miaka hii naona imepungua kidogo kwa sababu kila mmoja ni pastor. Miaka hiyo kuwa mchungaji ilikuwa ni hatua kubwa. Kubwa sana. Mpaka wakae vikao wa kanisa na washirika waulizwe. Simama kidogo bwana. Sorry. Njoo huku. Semeni amen. Anasimamishwa hapa, ambaye mnamfahamu huyu? Bora mmeng'ata maneno. Mnamfahamu huyu? Anaitwa nani? Anaitwa nani jina lake? Haya sasa. Ndio mjue hapo, mjui vizuri. Mnamfahamu? Anaitwa nani? Fataeli Limo. Sasa achana na hiyo kitu. Ndio mnaulizwa anafaa kuwa shemasi huyu? Unasikia mkono? Hapana, huyo hafai. Imeisha hiyo. Mchungaji anakuambia bana, rudi, rudi. Rudi sasa, rudi.
Ndo zamani ilivyokuwa, kuwa shemasi mpaka kanisa likuchague. Huyu anawafaa, wakisema hapana ni hapana kweli. Hiyo ni kwa shemasi. Kuwa mchungaji utakaa kwenye vikao vya baraza kuu wiki 4, mwezi mzima, alafu halmashauri kuu wiki 4, mwezi wa pili, alafu utakuja kanisani wataulizwa washirika mwezi wa 3 mwishoni. Huyu anafaa, utasikia kuna vitu viko tu mnaweza. Huyo mimi kuna siku alinituka, alafu vinasema dhambi wazi. Basi wanaambiwa, basi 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 watumishi basi basi. Kuna wengine kananyosha kingine huko, mchoyo sana huyu. Basi basi. Mimi ndio wachungaji walikuwa wanapatikana kwa staili hiyo. Sasa leo hapa kila mmoja anawaza kuchunga, kila mmoja ni mchungaji hivi. Sisi hatutafanya hivyo kwa sababu najua kuna wengine humu mna hila. Unamsubiria mtu hapo. Ukisikia tu anafaa baba. Mimi nina hoja naye huyu. Wewe bwana tulia. Hoja gani? Wewe ni mchungaji wake? Sasa nikiwa kijana kijana hivyo tukawa tumeenda kuhubiri. Tumehubiri siku ya kwanza, tumefika. Tukifika tulikuwa tunaomba, mnaomba maombi makubwa kabisa kwa sababu ya mkutano ule. Tukaomba maombi makubwa sana. Chumba tulipewa chumba hivi. Sasa kumbe chumba cha pili kuna mchawi, mama mchawi, mshirikina kabisa mkubwa. Tukapiga katika jina la Yesu, tunavunja nguvu za giza, tunafanya piga piga piga. Yule mama kule tukasikia, hey, kelele! Nini tena hapa? Nasema kelele! Mwenyekiti wetu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa mkuu wa msafara akatuambia nyamaza, nyamaza, tukanyamaza. Akasema sasa ninyi panya wageni. Yaani sisi tunaitwa panya wageni sasa. Ninyi panya wageni mlikotokea, leo tutajua panya wa chumba hiki na panya wa chumba hicho nani mwenye nguvu. Mama kiboko kwanza ameweza kutunyamazisha. Kelele. Tukanyamaza. Alafu anatoa tangazo kwa imani. Tunasikilizana kwa sababu nyumba zile hazina ceiling board. Yaani anaongea chumba kinachofuata. Anasema ondoeni kelele zenu. Mkuu huyu wa msafara akasema sasa mnaanza kuona upinzani wa Injili. Na hakuna sehemu tamu kama mkutano wa Injili. Kwa sababu kule unakutana na wao halisi. Acha nyinyi humu mnakuja na ngozi mbili. Kule unakutana na wenye nchi yao halisi, wasiotaka wokovu. Tukaanza maombi. Akatuambia sasa tunapiga maombi ya vita. Lakini saa hii ilikuwa saa 10, tukae mpaka saa 12 tusome neno. Kila mmoja asome neno. Kumbuka unasoma neno lakini una neno la tangazo. Unajua mama amesema leo panya wa chumba hiki na panya wa chumba kile. Shughuli ipo. Akatupa kusoma maneno ya imani, lakini unasoma ukikumbuka neno la panya wa chumba hiki, panya wa chumba kile, unaona imani inayeyuka. Alafu kumbuka shetani hana nguvu, lakini anatumia sauti. Na hakuna kitu kinaumiza mtu kama sauti. Ndio maana kwa Wakorintho anasema ziko sauti za namna nyingi nyingi hapa duniani. Unasikiliza sauti gani? Ndio hapo unapoponea. Ilipofika saa 11 kama na nusu hivi, akaanza kuimba yule mama. Hajaondoka chumbani. Anasubiri panya hao awasikie. 95 hapo. Bila shaka ilikuwa na miaka 16. Kijana wa kanisani amepelekwa kwenye mkutano. Na hapo bado kuna roho ya UKKT. Nawaza sijui nitoroke nirudi, maana sijajua huu mkondo utatokaje hapo. Akasimama akasema msiogope, kwa sababu huyu anatupa kujua tunapambana na roho gani.
Sasa leo atajua sisi sio panya, sisi ni paka, wanakamata panya. Jamani, alikuwa na nguvu kweli kweli. Kuna siku atakuja, bado yuko anaishi mpaka sasa hivi. Yule baba akiongea na akiongea, ameongea kama mimi ninavyoongea sasa hivi hapa. Akisema hapa tunapita, tunapita. Alipotoa tangazo akaanza kushika mioyo ya watu. Na moyo wako punguza pressure. Wewe unakuta mtu rabasaka, wewe punguza pressure. Yaani kuna mtu ni maoga hata kabla hajaona adui. Yaani labda punguza. Yule baba alikuwa kiboko yule, anakagua. Wamama haogopi kushika hapa kwenye kifua, anashika. Hasemi shemasi. Anagusa tu, anambia wewe hii vita itakushinda. Punguza hiyo pressure, muamini Bwana, muamini Bwana. Kuna watu hapa mnaogopa bure tu. Muamini Bwana, muamini Bwana. Akatutia moyo kote. Na mimi nikakutwa nimekaa tu hapo kwenye kona na mawazo hayo. Wazo la kuendelea kuwepo na wazo la kuaga. Nirudi zangu home. Haiwezekani mama atoe tangazo la hivyo huyu. Hatuogopi. Hatuogopi sisi watu wa Mungu. Kumbe kuna mahali shetani huwa anakuwa kama simba, lakini sio simba. Ana vitisho vingi kwenye maisha, kwenye nini, ili mradi wewe uache nafasi yako na kutisha. Kabla simba wa porini unayemfahamu hajakung'ata wewe, huwa anakujaga na vitisho. Anakupiga mraba, afu anazunguka, timua vumbi, vumbi lile linakuwa kubwa. Alafu anatulia mahali anasubiri. Lile vumbi linatua, anakuangalia. Anakuangalia. Ukionwa tu unatetemeka. Unaona na kuona amekuja ta. Na ndio maana hawa kina Yero hawa, kina Yero unawafahamu hawa, wanatishwa hivyo, alafu akimaliza wanakuta Yero kasimama stable. Wanawaua wale. Simba anauawa na Masai tena vizuri tu. Vinakuwa hata viwili tu. Kimoja kinakwenda hivi, kinamfuata, kinamface ujasiri, ndio imani. Kinafika kingine huku mbele amekikaa hivi, kingine kinazunguka nyuma, kinashika mkia. Kinaanza kuzunguka naye. Hawezi kugeuka huku. Mwingine yuko mbele huku na mkuki na lile lingao. Unasikia tu. Masai wanaua simba. Lakini vitisho vya simba sio vya wewe. Leo akipiga tu, akiunguruma kule Kinyerezi, walioko huko wanajua ehe, simba huyu. Na maana hata Biblia inamfananisha shetani kama simba, kwa maana ya kulinganisha mamlaka. Simba sio mnyama mkubwa porini kuliko wote, lakini ana mamlaka kuliko wanyama wote. Hivyo unanielewa ninachosema hapa? Ana mamlaka mle ndani. Sio Simba Sports Club. Nazungumzia simba mnyama. Leo ninachozungumza hapa. Nasema unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo mama alituchimba mkwara. Na kama tusingekuwa na mwenyekiti imara tungerudi. Au tungeenda kuomba msamaha. Ni kama ukienda kuhubiri kwa kina Mseo kule matai matai ile, kurudi huku juu wanakuambia onana na wazee wa mji kwanza kabla hujahubiri. Upatane nao. Usipopatana nao watatuma upepo. Watakusanya viti vyako hivi kwa upepo vitaenda pale. Kwa kina Mseo siku hizi wameanza kuokoka. Uende ukaombe radhi kwa wazee wale. Waambie bwana wazee, mimi nimekuja nataka kuhubiri, mnanikubalia? Eti mnanikubalia? Tumekukubalia lakini usihubiri sana. Hey, si ndio wenye mji? Ni kama hapa wazee wa Dar es Salaam, kuna wazee wa vitongoji, kuna watu hapo ukihubiri wanakasirika, wao ndio wenyeji. Yaani wanasema hawa wageni wamekuja kutuharibia. Sisi sio wageni. Sisi ni wenyeji. Tukanyanyuka saa 12 kuomba. Sio asubuhi, jioni. Tukaanza katika maombi yale.
Unajua ngumi ya muoga siku zote huuma. Ngumi ya muoga anaweza kukuotea moja tu na ukafa. Hujawahi kukutana wewe na watu waongeaji darasani, shuleni, alafu waoga? Maneno mengi alafu muoga. Anza, anza wewe, anza uone, anza. Kako huku kanaangalia tu wapi umejisahau. Kakija kukupiga moja tu na kanapiga sehemu sahihi. Kama ni puani unasikia tu ta, damu zile tayari kamekushinda. Na kanakimbia kule. Kanasimama, sema, unaona hiyo? Kameshinda. Waoga. Ndo maombi tuliyoyaomba siku ile. Unaomba huku huyu anapiga kwa sababu wakati tunaanza kuomba tunaimba wimbo wa kuabudu, na yeye akaanza kuimba nyimbo. Shetani naye anaimbaga kuabudu. Akaanza kuimba. Tukaanza, Baba katika jina la Yesu leo tumekula. Toka kwa jina la Yesu. Na akasema leo tutajua. Yaani unapiga tasama sasa leo tutajua. Yaani hujamuumiza bado. Leo tutajua. Kumbe moto unawaka kule ndani. Ona shetani alivyo mvumilivu. Tunavunja, tunavunja. Roho wa Mungu akaingilia kati. Kwenye ule ule uoga, Roho wa Bwana akaingilia kati. Maombi yale yakabadilika, ikawa ni raba sari, wote kunena kwa lugha, ile lugha ikamchanganya. Kwa sababu lugha ile shetani huwa haijui. Semeni wewe. Na kama wewe umeokoka, hujawahi kunena kwa lugha, nakupa pole. Hujawahi kumchenga shetani kati. Nataka leo mchenge. Yaani wewe tafutiza mpaka uipate. Hata kama utanena kimanyema, lakini kule kule tafuta mpaka upate. Nyumba ile ikajawa na utukufu wa Mungu. Vurugu ikawa kubwa kule ndani. Tukasikia kule ya moja hiyo. Maombi ndio yakaongezeka. Hey, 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 mara pili, mnanigusa nyewe bado. Tukarudia, panya wa chumba hiki na panya wa chumba kile, lazima leo tuone Mungu alivyo. Mama akavua nguo akatoka saa 12 nje hapo, anasema nawaka moto, nawaka moto, yaani mwili wote anawaka moto sasa hivi. Watu wanashangaa, sisi huku ndani hakuna anayejua. Sisi huku ndani ndo tumejaa. Sisi huku ndani tunajua, tunawaza kurogwa wengine. Ukiwazwa tunarogwa, ndo unaongeza bidii ya kuomba. Tunakuja kushtuka pale saa 1:30, watu nje wamejaa kutangaza mkutano. Yaani watu nje wamejaa, yule mama wamemshika, hawajui wapi wanampeleka, anasema anarogwa humo. Yaani sisi ndo tunamloga yeye sasa. Mungu amebadilisha uchawi. Ni kama atakavyobadilisha leo. Nasema hebu simama juu. Leo nataka tuombe maombi ya imani sana. Nataka tuombe maombi ya imani sana. Na kama uko na mimi toka wiki imeanza hii, tunaomba maombi yatakayosababisha Mungu akukumbuke. Acha kabisa kuomba kwa lele mama. Sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Na tuko huru. Tuko huru. Weka mikono yako juu. Sisi ni watoto wa Mungu. Haijalishi tunapitia kitu gani, lakini Mungu yuko upande wetu na ana uwezo wa kututetea asubuhi na jioni.